Naam, kwa miaka kadhaa sasa uhifadhi wa ndovu au tembo humu nchini umekumbwa na changamoto kadhaa kwa sababu ya ulanguzi wa pembe zao. Hata hivyo, licha ya changamoto hiyo, idadi ya ndovu nchini imeongezeka kutoka 16,000 katika mwaka 89 hadi 38,400 mwaka 2019. Hilo lilitangazwa leo na shirika la wanyama KWS katika hafla ya kuadhimisha siku ya tembo duniani katika mbuga ya Amboseli. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kuileta dunia pamoja ili kuwaokoa ndovu. Ndovu amekuwa katika hatari ya kuwindwa na majangili, sababu kuu ikiwa ni mahitaji ya pembe zake. Jamii imetakiwa kufahamu athari za ujangili kwa maisha ya tembo na mazingira ya ulimwengu kwa jumla. Ndovu wote kote nchini wanatarajiwa kuweka alama kusaidia katika kuwafuatilia na kujua waliko kama njia ya kuwalinda dhidi ya majangili.
We managed to tame poaching in this country. Our number of poached elephants from January to today has been 7. We regret it has been 7. Last year, 34 elephants poached. The year before, there were 80 elephant poached.
Glad that a roadmap has been set where wildlife-human conflict will be resolved amicably. Compensations are coming through, and it's something we are very happy about. And also benefits accruing from wildlife will now start going to the community.